Mimi nilikuwa natokea Mpemba, nilikuwa nimepanda bodaboda. Nilipofika Sogea tukakuta wa bodaboda wamekusanyika sehemu. Kwa hiyo yule wa bodaboda akasema, wa bodaboda wenzangu wamekusanyika hapa, kuna nini bro? Samani, njoo tupitie tuangalie. Kwa hiyo kupitia pale nikakuta kuna vijana wawili wamekumbatiana, mmoja anasema nirudishie mzigo wangu. Umeona, mimi pale nilivyofika nikamwambia jamani, wewe huyu ni mkatisha kwacha wa Kisimani namfahamu, una uhakika kweli kachukua nani mzigo wako? Usije ukaleta taharuki watu wakaja wakamuua hapa. Umeona? Baadaye nikajivuta pembeni. Nilivyojivuta pembeni, mmoja akaanzisha akasema, huyu kwa nini amekuja hapa anaanza kutetea anaacha kufuata ya kwake. Umeona? Kwa hiyo pale pale mimi nikawa naondoka na yule wa bodaboda wangu. Ninavyoondoka nimefika Sogea stand, akaja kwanza wa pikipiki akawa anatufukuzia nyuma. Akasema bana, huyu mtu bana, hebu huyu jamaa mshushe. Kwani alikuwa amekuja pale aanza kumtetea mtu aliyechukua mzigo wa mtu. Pale pale watu wakaanza kunipiga na mawe, wanani hivi wapiga, najitetea, naambia jamani, mimi sina kosa, mimi nilikuwa napita njia, nimeenda kushangaa tu. Kikubwa nashukuru askari wamewahi kuja kwenye eneo la tukio, wamekuja wamenichukua, wameniwaisha polisi pale. Walivyotuwaisha pale polisi, na yule mwenyewe alikuwa anasema amechukua mzigo na mwenyewe amechukuliwa mzigo na ambaye nani, wote tukawa tumechukuliwa gari moja, wenyewe wako kituoni hapo. Jamani, hili jambo fuateni utaratibu, kama mna uhakika huyu jamaa mzigo wake haupo. Nikasema huyu mnaweza mkampiga mkamuua, afu huyu jamaa wasimrudishie mzigo wake. Kwa hiyo kitu kimoja, jaribuni kuvuta subira, mwende au eneo au mwende mpeleke polisi ili suluhu ipatikane. Ndio ikawa hivyo, mimi hapo nikawa nimewaacha hapo, nikawa naondoka. Umeona? Kwa hiyo katika kuondoka nimefika huku juu kidogo ndio wamenifukuzia mimi, wakasema kwa nini ulimtetea yule? Wengine wakaanza kunipiga mawe. Sasa waliokuwa wametokea upande wa huku juu hawakujua, wakajua labda mimi ndo mhusika wa hilo jambo, kumbe mimi nilikuwa ni mpita njia. Serikali mimi naiomba itupambanie kwenye hili, maana tayari tutaanza kuuana. Naomba serikali iangalie sana kuhusu hili jambo, maana sisi wengine ni watu ambao tumekulia hapa. Yani maisha yetu yote ni hapa. Kwa hiyo kikubwa zaidi serikali iliangalie hilo, tunawaomba sana. Na kikubwa mimi nachowashukuru askari wamewahi sehemu ya tukio, yani ndio kubwa zaidi ambalo mimi nawashukuru askari.
Kipindi na gari ya Zambia, ile gari ya Zambia kuna jamani nilikuwa nimekopa hela kwake kama milioni, kamwambia mwanangu wewe na shida, ilikuwa Kalina na shida. Yule jamaa akanipa ile ile, akaniambia bwana, ikifika miezi mitatu utakuja kunipa 1,700,000. Nikasema hata miezi mitatu haitafika. Je, ikifika katikati itakuweje? Akasema utakuja kuleta hiyo hiyo. Akasema sawa. Tunaenda tunaenda, mwezi umeisha, mwezi wa pili tunaingia, naanza kumtafuta yule jamaa, naomba ile gari yangu na kadi nimekuja nayo. Yule jamaa ananizungusha ananizungusha ananizungusha, nikaacha kumtafuta. Pamekaa, nilikuja nikaondoka mimi, sikuwepo, nikaenda Zambia, nimerudi nakuja kusikia ile gari ameibadilisha, imekuwa na namba ya Tanzania, ameipaka na rangi ya blue, ile ile yenyewe iko kwenye kadi pale kale. Oe juzi kati nilikuwa Sogea, niko na jamaa yangu anaitwa John, anaishi Katenjere. John, naomba unisindikize. Wapi? Kuna gari nafunga Tunduma. Tukaja, tunavyokuja na jamaa yangu kafika Sogea, nikasema ah, hii issue niliyosikia ile gari wameniambia kwamba inapatikana mitaa ya Olimpiki na kwa Zagwira pale Silent, ndio penye anapenda kuipaki ile gari yule jamaa. Alafu kama hujaikuta pale unaenda mwishoni kule kunaitwa Msongwa, kile kibarabara cha Msongwa kile madukani pale pale. Wabajaji shingapi? Akaniambia 7,000 kwenda na kurudi 7,000 sio kesi, twende. Mimi mradi niangalie tu ile gari kama ipo, afu nirudi mimi nitaenda kituoni. Tukaenda kweli, tulikuta bajaji haipo, nani haipo, Hiyo gari haipo. Tunavyorudi hatujafika tambali, dogo yule karuka kwenye bajaji. Nyie waizi nimewashtukia, mnataka kuniibia. Watu wakasema wanataka kukuibia nini? Basi njooni hapa. Wote tukaenda pale kwa wale watu walikuwa wanacheza bao kwenye maduka pale, wanataka kuniibia hao. Nimeshtuka, ni waizi, ni waizi. Basi nyie jamani, chukueni hela 5,000 mpe nauli aondoke, mtapanda bajaji nyingine. Yule dogo alikataa, alisema brother, nakufahamu wewe ni fundi gereji. Sema unanifahamu kweli? Akasema eh. Yule dogo alikataa ile hela, akawa anaondoka na kuondoka. Siku hiyo hiyo mimi naenda Mloo kwenda kuchukua gearbox. Hiyo gearbox kuna Nissan iko Sogea yenyewe natengeneza ya mteja wangu Mzimbabwe, imepaki Sogea. Kuna IT ilikuwa imekufa njiani, yenyewe walipakia gearbox kutoka Dar es Salaam. Nimeenda kuichukua Mloo, kashangaa tu simu ananiambia mimi ni James na shida na wewe, una shida gani? Akasema sio haraka sana. Nikasema sio haraka sana? Ndio. Kwa hiyo hata kama siku mbili, hata kesho kutwa tunaweza tukaonana. Akasema haina shida. Akasema basi. Nimefika kule nirudi jioni. Mimi huwa naishi Mpemba. Kafika Mpemba asubuhi, nikawa natoka na gearbox yangu naenda kwenye Nissan. Tuko kwenye Nissan, tulikuwa tu wengi na madogo pale pale na jamaa wa gereji pale pale. Tunaanza kufunga gearbox. Ikawa inahitajika ATF ya Nissan. Nimeenda Black pale kwa Musa, nimechukua nani hydraulic, nikawa nashuka Sogea. Nafika tu Sogea, tuanze kunani kufunga gearbox. Yule jamaa sasa, yule mwenye gari kwa kampigia simu huyo jamaa wangu. Oya, wewe unathibitisha kweli hiyo gari nilishikiza au nilimnua? Akasema hiyo gari alishikiza na ushahidi ninao na kadi ndio maana nayo, na hiyo gari ni ya Zambia. Hicho kibati ulichowekea ni tofauti na hiyo gari. Oe, wakabishana bishana yakaisha. Hapajapita hata dakika 5-10. Mimi mwenyewe nilipiga simu. Nikampigia simu yule jamaa. Oya, uko wapi? Nimesharudi saa hizi. Uko sehemu gani? Nikasema niko sehemu fulani hapa kwa Mangi nyuma huko. Akawa anakuja akafika mbele mbele pale karibu na lami, kanipigia simu. Sehemu gani? Nikasema njoo sogea. Hapa penye pamepaki fuso barabarani inapakia na kupakia nani? Nikasema yeye hapo hapo kwenye mbao hapo, ingia katikati. Kaingia yule jamaa akaja akafika. Mimi sijui lile wala lile. Jamaa akasimama hivi, naona mobu ya watu inakuja, wakaja watu kama 15 wakawa wananibeba, twende twende, wapi twende. Tunaanza kuondoka na kwanza, kabla hatujaanza kuondoka, tumefika kama hatua mbili hivi, wakasema mwenzio yuko wapi? Nikasema yupo mwenyewe, tulikuwa naye John, alikuwa kwenye kamgawa pale pale gereji pale pale, naomba mniitie huyo jamaa. Wakaenda kumchukua, wakaanza kumpa ngumi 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 ngumi, mawe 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 mawe, wanatupeleka barabarani. Sasa watu wakajaa, walivyojaa watu ndio sasa wakaanza kunipiga piga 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 piga. Kuna blaza mmoja anaitwa Amaniga, na hadi saa hizi ningekuwa nimeshakufa, ndio mwenyewe aliniokoa. Na shemeji yangu Nuru alikuwa anapita, kaona huyu ni shemeji yangu na jamaa mwingine tu, watu wakawa kama wanne. Ile bajaji walikuwa wanataka mimi wanipeleke nani Danida, waende wakaniua. Amaniga akasema haiwezekani, huyu dogo namfahamu, kwanza hawezi kufanya hizo issue, inabidi muende kituoni ndio kwenyewe aenda kaojiwe. Hapana, tunamuua tunamuua tunamuua. Bajaji ile wakaanza kuibonda mawe. Yule dereva bajaji kakimbiza bajaji kwenda kituoni. Ninavyofika kituoni pale wakanishusha kituoni. Kesi yenyewe ameenda kunipa pale kwamba mimi nina dawa, natumia dawa, lakini mkanda mzima wote mimi nao
Labda wakati wanakushambulia pale walikuwa wanasemaje? Wanakutuhumu kwa kosa gani?
pale kwamba dogo ulimfanya nini, ulimfanya nini? Nikasema wapi na ilikuwa ni saa ngapi? Maana huyo mtu alikimbia, Na mashahidi wapo. Hata kama tutaenda mahakamani, mi naweza nikaenda pale Msongwa madukani nikachukua ushahidi, wakaenda kunisimamia. Hata jana ile ile wasingenipiga, yani nilikuwa lazima tuende nao Msongwa kwa mashahidi, lakini wenyewe wakajitengenezea kipengele, kwa sababu yule dogo na yeye anakaa kumbe Msongwa kule kule wanafahamiana. Nimekuja kusikia tetesi wanafahamiana na huyo Kibona mwenyewe namdai.
Wao wewe wakati wanakupiga, yani walianza kukupiga kwa madai ya kwamba wanataka nini kutoka kwao, au wewe umewakosea nini?
Walikuwa wanasemaje yani kisa cha mpaka kukupiga?
Palikuwa hapana hata maneno ya kuongea kwamba umefanya kitu fulani, yaani hata kuongea walianza tu kunidunda, na watu waliwakatalia kabisa kwamba nyie, huyu mtu sio mwizi wala hutakuja kumkuta, kazi yake ni gereji. Wenyewe wako tu nani bize kunipiga na mawe, bize kunipiga na mawe. Sasa Maniga akaja akaona vile ananifahamu na kazi yangu ananifahamu, na wengine jamaa ndo kuja kuniponya pale. Yule jamaa wangu mwingine wakambeba, wakawa nashuka naye karibu na nani kwenye kibarabara cha Toronto kile cha nyuma kile, mbele gereji ndo penyewe wameenda kumuuia watu wana nani, wakuta mtu ameshakufa.
Kwa maana hiyo wewe kwa jinsi hadi sasa hivi unahisi umepigwa kutokana na hii trend ambayo ipo sasa hivi ya watu kupotelewa nyeti za
Hiyo nani, mi sio hiyo.
Wewe ni nini?
Mi hii issue yote mkanda mzima wote umetokea kule Msongwa.
Yule dogo yeye anacholalamika ni kwamba wewe umemchukulia nini?
Anasema nimemchukulia uume. Haya, naweza nikakuchukulia uume alafu urudi hapo hapo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.